Karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kwa pamoja nawe. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Kumbuka huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course nilifika eneo, tuanzie eneo la kule Bingwa iko kule Chepalungu, kwa kule Chepalungu ambapo basi jamaa mmoja wa hapa alifura kwa hamaki mke alipoingia nyumbani usiku baada ya kufurahia minofu kwa jirani, kisha akamtaka asubiri amwandalie sembe kwa sukuma wiki. Yaani umeenda kwa jirani, mmerarua nyama, mmejienjoy, alafu unakuja kuniandalia sukuma. Habari zinasema kuwa jamaa huyo alivumilia njaa huku mkewe akikaa kwa jirani akitafuna mapochopocho. Hatimaye mrembo alijimwaya kwa boma usiku na kumcheka Polo kwa kumuumiza, kumwacha njaa, yani in short, huku akiwa ameshambulia vitamu vitamu hadi akabakisha kwa mwenyeji wake. Kwa hivyo jamaa yani aliamua, jamaa akasema, oh, sasa umekula huko umeshiba, alafu unakuja hapo unataka kunipikia sukuma wiki. Okay. Akamwambia sitaki. Baada ya kupika chakula akamwambia sitaki hiyo chakula yako. Jamaa akalala njaa. Okay, ni eneo la Bingwa kule Chepalungu. Ninapotafakari hayo, mpendwa msikilizaji, niruhusu basi niende eneo la Utangwa kule Mbooni. Kuna Utangwa kule Mbooni ambapo si kuna taharuki ilizuka sehemu hii baada ya jamaa aliyepanga kuoa kwa harusi kuhepa na pesa alizochangiwa. Inasemekana kwamba jamaa huyo alipotea kwa njia ya kutatanisha siku chache tu kabla ya harusi yenyewe kufanyika. Demu alipompigia simu, jamaa alimwarifu kwamba sherehe ya harusi haingefanyika kwa sababu pesa walizochangiwa alikuwa amezitumia kulipia madeni. Yaani mnachangiwa pesa za harusi alafu unalipia madeni, alafu unarudi kulenga yule mpenzi wako. Alienda tu, alifanya tu biashara ama alikuwa amesikia kwamba governor wa Machakos akisema atapeana milioni 1 ama 500,000 hadi milioni 1 kwa wale ambao wataoana. Okay. Haya, semi kitu. Alifanyika kule Utangwa kule Mbooni. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Teso, Chamasiri kule Teso, ambapo basi kioja kilizuka katika boma moja baada ya mwanadada kuzomewa vikali na mumewe alipogundua kwamba amepeleka mtoto kubatizwa kisiri. Kulingana na habari ni kwamba kilichomkasirisha jamaa zaidi ni kwamba mtoto alipewa jina ambalo hakulitaka kamwe. Yaani umechukua mtoto wako umpeleka kisiri kubatizwa na hata baba ya mtoto hajui. Hiyo ni ungwana kweli. Lakini na kama yeye angekataa, labda alikuwa amekataa ndio akaona apeleke kisiri. Haya, mambo ya wawili tuachane nayo. Naam, na vile vile pia nikavuka mpaka eneo la Matayos kule Busia, ambapo basi mzee mmoja wa kanisa la hapa alikashifiwa na pasta wake kwa kutumia kanisa kufanya magendo. Kulingana na habari ni kwamba mzee huyo alikuwa akitumia kanisa kwa mikutano ya kuuza na kununua bidhaa za magendo, na mambo yaliharibika mchungaji wake alipompata peupe akipanga deal zake na wale wafanyabiashara watatu. Unachukuaje deal zako, biashara za kimagendo magendo, unaleta kanisani? Una aibu wewe? Haya ndio haya yalifanyika Matayos kule Busia. Na nimalizia katika eneo la Keringet Nakuru, ambapo basi yasemekana kwamba yaya mmoja ama akipenda mjakazi mmoja wa boma moja alifutwa kazi kwa kudai mdosi wake ni mzembe asiyejua kupika. Habari inaarifu kwamba kidosho huyo alikuwa amefanya kazi kwa muda mfupi aliponukuliwa akimponza bosi wake mtaani. Yaani wewe umeajiriwa kufanya kazi, unaenda kwanza, umeenda mtaani unaanza sema bosi wangu ni very lazy, huyu hajui kufanya kazi, hata kupika hajui. Akipika mume wake huwa hakuli. Anasema hapana, nataka chakula cha so and so. Really? Hata akiwa mimi kalamu nakula mara moja. Ulikuja kupiga piga domo hapa ama kuja kufanya kazi? Anyway, sasa kitu ndio hayo basi katika Pitapita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Tuzidi kusemezana zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.